Ni mafunzo kwa njia ya vitendo yakitolewa na Mwalimu Abneli Chatanda kwa wanafunzi wake wa darasa la saba wa shule ya msingi Tundu iliyopo katika kata ya Kidodi, tarafa ya Mikumi, wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro. Ni mwalimu ambaye mzoefu na ni mwalimu ambaye mara zote huwa anapenda kutumia zana katika ufundishaji wake na hata kutumia njia yenye kuwajengea kumbukumbu wanafunzi pindi ambapo wanapojifunza katika njia ya vitendo, kama hivi ambavyo tunaona hapa akiwaelekeza wanafunzi katika stadi halisi kabisa ya kilimo
Tumegundua kitalu chetu kile kifunika nini? Je, ukiangalia utokaji wa zile mbegu na mbegu zetu zingine kunafanana?
ili waweze
Zile zipoje?
kuendeleza kilimo hiki baada ya kumaliza elimu ya msingi.
Ndefu kidogo. Unafikiri ni kwa nini? Ndiyo, majani yamesababisha nini?
Na joto kidogo.
Tunasema ukifunika manake unasababisha joto. Sawa, eh? Manake unaongeza joto katika mimea wako. Hasa mimea hii ya mboga mboga. Na ndio maana nilifunika ili muone. Kwa hiyo kuna kwamba kumbe unaotesha kitalu ni lazima ufunike wapi? Juu. Kwanza moja, unakuwa inasaidia kutunza unyevunyevu, kutunza na nini? Joto. Sawa, eh? Lakini vile vile tunasema kwamba unazuia kushambuliwa na unyevu. Sababu unyevu anga nao huwa unaathiri nini? Mimea. Utaona baadaye mimea inayofanyaje? Inavyozidi kwenda. Sawa jamani? Kwa hiyo kile ni kitalu chetu. Kile kitalu cha mbegu ambazo tuje tuzioteshe, baadaye tutachukua miti tutachomeka pale, afu tutatandika juu tena majani kwenye kitalu kile tu. Sawa, eh? Unajenga kibanda, maana ndio hivyo upate kivuli na mbegu ili iendelee kukua na kujikinga na baadhi ya vitu tunasema ukungu au baadhi ya wadudu. Sawa jamani? Lakini neno ambalo lipo sasa, tumesema uotaji kwa upande wa mchicha zimeota zile kule haraka kushinda hizi. Sasa hizi kuna matendo haya mawili. Kuna uwezekano mudaga kuota bado, lakini pili kuna uwezekano hizi mbegu zimekaa sana wapi? Dukani. Kwa hiyo zimeshaanza asili ya kufanyaje? Kufa. Sawa, eh? Ndio. Kwa hiyo unapotafuta mbegu vile vile angalia kwenye ile karatasi yako unayonunua ni lini ita expire, ili tuweze kuona kwamba inakwendaje. Zile karatasi haitunza nani tulinunua zile.
Dainesi.
Na wakati wote tunafanya utafiti wetu tunaendelea. Ndio maana kwamba upo darasani unajifunza hii elimu, lakini vile vile unaangalia kwamba inakwenda vipi. Umeelewa? Kwa hiyo mpaka Jumatatu, maana siku 7, tutapata majibu ya hizi mbegu hizi huku na mbegu hizi huku kwamba zimefanyaje, zimekwendaje. Maana leo ni Ijumaa, najua kesho Jumamosi naweza mje kumwagia. Kumbuka. Sawa. Labda tukashinda Jumapili tu, haitakuwa mbaya sana. Ila kesho mwagie maji ya kutosha hasa jioni.
Kwa bahati nzuri hii ni darasani. Kwa bahati nzuri nimepata fursa ya kuonana na mwalimu wa somo la stadi ya kazi. Mheshimiwa, unaitwa nani?
Abner Joel Chatanda.
Nipo na mwalimu Abneli Joel, mwalimu Abneli Chatanda.
Chatanda.
Yeye ni mwalimu anayeshughulika na somo la stadi ya kazi. Tumeona leo somo hili ambalo lilivyokuwa na manufaa makubwa kwa wanafunzi kulisoma somo hili, ambapo sasa leo hii tumedhihirishwa kwamba somo hili linafundishwa kwa vitendo zaidi. Hapa tunaona kwamba mwanafunzi anajifunza kwa vitendo na akitoka hapa bila shaka anaweza kwenda kuwa mkulima mzuri zaidi katika swala la kujikimu na maisha kwa kipindi kifupi, wakati huo akisubiria hata masomo yake ya baadaye. Vipi, ni sababu zipi zilizopelekea sasa mwalimu mpaka ukaona sasa kuna haja ya kufanya somo hili kwa vitendo zaidi?
Asante. Tunaamini kwamba elimu kwa vitendo ni elimu bora zaidi kwa sababu inampa mtoto maarifa zaidi. Darasani ambako ni somo la somo la kazi darasa la 7 kuna mada ya uzalishaji wa mazao. Kwa hiyo nikaona kwamba sababu eneo lipo la shule Na tunaweza kufanya kitu ambacho mtoto anajifunza zaidi kwa vitendo. Kwa hiyo tuliandaa program tukasafisha shamba. Nikaonyesha jinsi ya kusafisha shamba, watoto wakawa wanajifunza. Ilikuwa ni kazi ngumu kidogo na walikuwa bado hawaelewi elewi, lakini walipokuwa unakwenda kwa kweli baadaye walifurahi sana. Sasa hivi ukimwambia mtoto nenda kamwagie au nenda kaangalie kiunga chako ulichotengeneza, anafurahi moja kwa moja anakuja. Kwa hiyo imekuwa ni kivutio ambacho tumeongezea.
Na hii huenda ni mada au ni somo maalum. Hii somo la ufanywaji namna hii linahusiana na mada gani zaidi?
Katika mada za kazi darasa la saba tunasema ustawishaji wa mazao.
Sawa sawa.
Ustawishaji wa mazao.
Na katika mada ambazo mwalimu wa somo ambayo unaifundisha somo la darasa la saba, kuna mada ngapi ambazo za vitendo zinahitajika wanafunzi wa darasa la saba wajifunze?
Kwa stadi za kazi kwa kweli ndio zinaitwa stadi za kazi. Yaani kila mada ni vitendo.
Sawa sawa.
Kila mada ni vitendo.
Mfano, nje ya mada hii ambayo ulioweza kufundisha kwa vitendo, ni mada gani ambayo nyingine uliweza kufundisha kwa vitendo?
Okay, mada nyingine ambayo nilikuwa nimeanza nao ilikuwa ni masuala ya usafi. Maana kuna mada ya usafi kwa watoto ya kazi darasa la saba hilo hilo, kwamba usafishaji nywele, nguo, jinsi ya kuvaa, unadhifu. Kwa hiyo unakuta kwamba unafika hatua basi unakwenda kama ni nguo basi unakwenda kunyosha. Watoto wanaona kwa vitendo jinsi ya kunyosha. Lakini mada zingine ambazo tunakwenda, sababu watu tumeanza na hii kutokana na msimu, lakini na mada ambayo inayofuatia baada ya hii tunasema ni uchapaji wa chapa. Nadhani hiyo nayo naimudu vizuri tu kwamba kwa vitendo tutakwenda hapo.
Katika somo hili la stadi ya kazi, ni darasa hili tu la saba unaofundisha stadi ya kazi au kuna madarasa mengine?
Kwa mimi ni kwa darasa hili la saba tu.
Mimi niliweza kupita ofisini hapa, pita na hapa na pale, niliweza kuona vifaa, baadhi ya vifaa kadha wa kadha, mfano vifaa vya apartment zile za pikipiki nimeona zipo pale na vifaa vingine. Vipi, je, ulikuwa na somo hili la kuhusianisha vifaa vya pikipiki na mada husika katika somo la darasa saba stadi ya kazi?
Okay, vizuri. Ulipofika pale ofisini nakuta vile vile somo la sayansi. Kwa hiyo ulikuta tunaita masuala ya gia katika sayansi. Kwa hiyo nilikuwa naelekeza masuala ya gia. Na vifaa vingine kama ulivyokuta pale ni masuala mada ya sayansi kwa darasa la saba na vifaa vyake viko pale utavikuta.
Vile vile ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu mnaotazama kwa muda huu, huyo vile vile ni mwalimu mzoefu wa somo la science, na mara zote somo hili la science huwa anapenda kufundisha kwa vitendo zaidi. Kwa hiyo tusiongelee hii swala somo la science kwa muda huu, wacha tuchukue fursa ya kuendelea na mada yetu hii. Baadaye nitawaletea mada yake kubwa ya vitendo inahusiana na somo la science. Na ndivyo ambavyo sasa walimu wa Kitanzania wanatakiwa waige mfano wa namna hii, masomo kwa vitendo. Unapofundisha masomo kwa vitendo, mwanafunzi anakuwa ni mwenye kuelewa sana, na wewe anakuwa sio mwenye kusahau tena somo hilo, kwa sababu anajifundisha kwa vitendo.
Fulani anachokitendo
Anapojifunza kwa vitendo mwanafunzi kinaitwa ambacho ni uhaulishaji wa mafunzo. Maana yake sasa anaweza akahawilisha mafunzo ya vitendo kwa kujifunza masomo ya kinadharia. Masomo ya kinadharia. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi sana. Kila mwalimu wa Kitanzania ambaye yuko katika nchi hii ya Tanzania anatakiwa ajifunze kwa uzuri zaidi ili kuweza kumuelewesha huyu mwanafunzi ambaye tunatarajia awe kurithi, aweze kurithi elimu hii, aweze kuwa Mtanzania na mzalendo mwema wa nchi hii ya Tanzania. Ni lipi ambalo ulikuwa nalo kwa muda huu kuwaeleza Watanzania wana idara ya elimu?
tizama kwa muda.
Okay, mimi nadhani walimu tumepewa jukumu la kuwatengeneza watoto au kuwaandaa watoto ili waweze kuja kutumikia taifa. Kwa hiyo ujumbe wangu, tutoe elimu hii kwa vitendo zaidi, hasa kwa kutumia zana au mazingira ambayo tunayo. Pale inapoonekana kwamba una nafasi au vifaa au vitendea kazi ambavyo vinaonekana vinaweza vikafundisha somo kwa vitendo, basi watoto huelewa vizuri zaidi na ufaulu huwa ni mzuri, sababu mtoto amejifunza katika matendo yote mawili ya nadharia na vitendo.
Shukran, shukran sana.
Asante sana.
Mimi Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalili nikiripoti toka eneo hili la tukio la viunga katika shule ya msingi hii ya Tundu. Nashukuru sana.